Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka katika taasisi ya Edukea, na leo utakuwa nami katika somo la stadi za kazi, na mada yetu ya leo itahusu misingi ya uigizaji. Ulivyokuwa katika darasa la sita uliweza kujifunza dhana ya maigizo, vile vile uigizaji, mapambo, kugani ngonjera, majigamo pamoja na uigizaji wa kuganda. Vile vile katika mada hii utaweza kujifunza kuhusu maandalizi ya kufanya unapotaka kuigiza na kufuata kanuni sahihi za uigizaji ili igizo lako liweze kukamilika. Baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja kuangalia dhana au maana halisi ya uigizaji. Tunavyozungumzia kuhusu uigizaji, ni aina mojawapo ya sanaa za maonyesho zinazowasilisha ujumbe, taswira au picha ya vitu inayoonyesha uhalisia wa maisha ya mtu kwa njia ya matendo mbele ya hadhira hai. Kumbe kuigiza ni mojawapo ya sanaa za maonyesho zinazowasilisha ujumbe, taswira au picha ya vitu inaonyesha uhalisia wa maisha ya mtu na njia za matendo mbele ya hadhira. Vile vile sanaa huweza kutumia wahusika mbalimbali kama vile wanyama, watu ama vitu mbalimbali. Aidha, uigizaji ni sanaa ya maonyesho zinazomfanya mhusika kuigiza uhalisia wa jambo au mtu mwingine kuweka katika muonekano wake halisi. Lengo lake ni kuweza kuwashirikisha ama kuelimisha jamii. Baada ya hapo, tutaweza kuangalia aina mbalimbali za uigizaji. Zipo aina mbalimbali za uigizaji kama vile uigizaji bubu, uigizaji mgando, uigizaji wa maneno, vile vile uigizaji wa vitendo pamoja na uigizaji wa mgando au tunasema uigizaji mwingineo. Baada ya hapo tutaweza kuangalia uigizaji bubu. Ni uigizaji ambao mwigizaji hutumia vitendo bila maneno kufikisha ujumbe kwa hadhira. Lakini uigizaji mgando ni uigizaji ambao mwigizaji hatikisiki mwili, waongei wala hatumii sauti. Vile vile uigizaji wa maneno na vitendo ni uigizaji ambao mwigizaji huweza kutoa maneno, vile vile kutenda kitu na kuweza kufikishwa kwa hadhira iliyokusudiwa kwa njia ya miondoko ya kingoma. Baada ya hapo tuweze kuangalia kuhusu utungaji wa igizo. Utungaji wa igizo ni kazi ya ubunifu inayofanywa na msanii wa maigizo. Anaweza akatunga kwa lengo la kuelimisha jamii na kwa kutumia wahusika mbalimbali. Vile vile utungaji wa kazi inayotakiwa kufanywa kwa makini bila kuathiri utamaduni wa sehemu husika. Tuangalie baadhi ya kanuni za utungaji wa igizo. Zipo kanuni mbalimbali zinazotumika katika utungaji wa maigizo ili uweze kukamilisha ama ili uweze kufanya igizo lako likakubalika kwa watu, unatakiwa utunge kwa kufuata kanuni zifuatazo. Kanuni ya kwanza ni kuandaa maudhui. Maudhui ni jambo muhimu sana katika utungaji ama katika kufikisha ujumbe kwa mhusika. Maudhui ni lile lengo halisi ambalo umeamua kulifikisha kwa mhusika, ama nini au nini dhamira yako ya kuweza kutunga hadithi ile. Unaweza ukatunza kwa kutoa ujumbe, unaweza kuwa ni wa kuelimisha, kuonya au kuadabisha. Vile vile kukuza lugha ama kuburudisha watu. Vile vile unaweza ukatoa igizo kwa kutumia magonjwa mbalimbali ama kuelimisha watu kuhusu magonjwa mbalimbali kama vile ukimwi, pia kipindupindu, malaria na kadhalika. Vile vile kitu kingine ni kupanga matukio, kwamba unapoamua kutunga igizo lako unatakiwa upange matukio yako vizuri, kwamba igizo liwe limepangwa katika mtiririko mzuri. Vile vile cha tatu ni kuandaa wahusika. Siku zote mnapotaka kuigiza ama unapotaka kuigiza, kuandaa igizo, unatakiwa ujue ni wahusika gani ambao unahitaji wahusike katika igizo hilo. Hivyo unatakiwa kuandaa wahusika. Vile vile ukizungumzia kuhusu kuandaa mandhari, ni sehemu gani ambayo utaweza kufanyia igizo hilo ama igizo hilo litaweza kufanyika sehemu gani. Baada ya hapo utatakiwa kubuni muktadha. Tukizungumzia kuhusu muktadha, ni neno ambalo mtunzi wa igizo analitumia kubuni mchezo wake. Muktadha unaweza ukawa ni wa kijijini, mjini, hotelini, nyumbani au kazini. Hivyo basi, kumbe kubuni muktadha ni kutunga story au kuandaa story kwa kuangalia mchezo wako unaamua ufanyie mazingira gani.
Inaweza ikawa ni mazingira ya kijijini, mjini, hotelini, nyumbani au kazini na kadhalika. Vile vile mwigizaji wa mchezo kubuni maleba, mapambo yanayotumika katika kuigizia. Mfano, katika picha yetu tumeweza kuona wanafunzi wameweza kubuni maleba mbalimbali ambao wameweza kuvaa kwa lengo la kuandaa kuigiza. Tunaona kuna mwanafunzi amevaa manyoya, wengine wamevaa sketi zilizotengenezwa kwa kamba mbalimbali na kuweza kujifunika nguo kwa lengo la kuwakilisha utamaduni fulani. Vile vile tutaweza kuangalia hatua mbalimbali za kutunga igizo. Hatua ya kwanza ni kuandaa kisa kilichobeba maudhui na mpangilio kutegemeana na mazingira husika. Ingine ni kubainisha kuwajenga wahusika kulingana na nafasi zao. Nyingine ni kupanga mazungumzo na lugha inayotumiwa na wahusika. Vile vile kupendekeza vifaa au maleba pamoja na mapambo ambayo utayatumia. Na hatua nyingine ni kuandaa mandhari utakayotumia. Baada ya hapo tuangalie kanuni za kufuata wakati wa kujiandaa kuigiza igizo. Kanuni ya kwanza ni kuchagua mchezo ulioigizwa. Baada ya hapo kusoma mchezo kwa kuigiza ili uweze kutoa maana halisi iliyoweza kudhamiriwa. Baada ya hapo utatakiwa kuchagua wahusika. Wahusika wangu unachagua kulingana na wewe mwenyewe ulivyoamua. Baada ya hapo kugawa majukumu, kwamba katika kundi la watu kuwe na viongozi ambao watakuwa wanaongoza wao wenyewe. Pia kufanya mazoezi ya igizo ambayo itakusaidia wewe mwenyewe kuchagua wahusika kwa usahihi na kuangalia kama mhusika uliomchagua katika nafasi fulani, nafasi yake anaweza kuitumia vizuri na hata kuweza kumrekebisha. Pia kuandaa jukwaa. Baada ya hapo tutaangalia kanuni za kuzingatia mwigizaji awapo jukwaani. Kanuni hizo ni pamoja na kutotembea jukwaani bila sababu, kwamba mwigizaji anatakiwa asitembee tembee bila sababu. Pia kutoigeuza hadhira yake kisogo, kwamba anapokuwa anazungumza asigeuzie hadhira yake kisogo. Pia kuwa na mawasiliano mazuri na waigizaji wenzake pamoja na hadhira yake. Pia kuishirikisha hadhira ili kuifanya iwe hai, mfano kwa kuuliza maswali, kupiga makofi au kwa njia ya nyimbo mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia wewe mwenyewe. Vile vile nyingine ni kutumia zana awapo jukwani na kuzitoa mara anapomaliza kuzitumia. Pia mwigizaji anapaswa kuwa makini anapotumia dhana za hania, mfano anapotumia ndoo ya maji aliyobeba kichwani na kuiweka mahali fulani jukwani, anapasa akumbuke alipoiweka ili kuepusha kudhadharisha, kuipiga teke na hivyo kusababisha maswali kwa watazamaji wake. Vile vile kuzingatia matumizi ya jukwaa, kwamba mwigizaji atumie sehemu ya mbele na ya kati na ya mwisho kufikisha ujumbe kwa hadhira. Vile vile mwigizaji atatumia sehemu za nyuma na sehemu zingine za jukwaa endapo uhusika wake utamlazimu kufanya hivyo. Pia kutumia vitendo ili kufikisha ujumbe. Na siku zote muhusika katika igizo unatakiwa utumie vitendo zaidi ili watu waweze kukuelewa kwa urahisi. Pia kuhakikisha kuwa sauti yake ni ya kutosha na inasikika vizuri. Pia kama mwigizaji anaigiza kama mzee au mtoto, sauti yake inapaswa iaksi ama iendane na umri ambao anaigizia. Pia kuhakikisha kuwa maleba na mavazi ya vifaa vyote anavyovitumia vinaendana na wasifu wake, kwamba yale mavazi yake yote anayovaa katika uigizaji ahakikishe kuwa mavazi yale yameweza kuendana na wasifa wake. Kujiamini ni swala muhimu katika uigizaji. Maandalizi muhimu ni mazoezi, kuvaa uhusika wake, namna anavyowafanya watazamaji waamini kitu kinachoelezewa jukwaani. Na kingine ni kutumia milango ya fahamu wakati wa kuigiza kama vile kunusa, kuonja, kusikia, kuona pamoja na kuhisi. Na hapo ndipo mwisho wa mada yetu ya leo. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Zoezi letu itatoka kuandika kweli kwa sentensi ambazo ni za kweli na kuandika si kweli kwa sentensi zetu ambazo si sahihi. Swali la kwanza linasema kuna mapambo ya kupaka na kuvaa, utajaza. Vile vile kazi kubwa ya sanaa ya uigizaji ni kuburudisha, utajaza. Pia zipo aina mbalimbali za uigizaji kama vile uigizaji bubu, uigizaji mgado pamoja na uigizaji Kithembe. Utatakiwa kujaza kama ni kweli. Pia mazoezi ya igizo ni yale yanayofanyika na watu wengi tu, vile vile utatakiwa kujaza. Swali lingine ni jukwaa la kuigizia mchezo lina sehemu kuu mbili, utatakiwa kujaza kama ni kweli au si kweli. Na swali la mwisho nasema mwigizaji anapaswa kuvaa mapambo na mareba kulingana na uhusika wake. Kama ni kweli utaweza kujaza kweli, na kama si kweli utaweza kujaza si kweli. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana katika kipindi kingine.